Ukisikia kwamba kuumbuka kwa mtu mzima ndiko huko ambako kunaenda kumkuta mke mwenzie na Darlene Sabra Mami the Brand. Sasa kama unakumbuka, kuna story ambayo tulikuletea ilikuwa ikimuhusu Sabra kuweza kupewa talaka na mume wake Ishaka Mtoro kwa sababu ana ujauzito ambao Ishaka ilisemekana amesema si ujauzito wake, kwamba ule ujauzito ambao yuko nao Sabra ni wa mume wa rafiki yake. Sasa yule mwanaume ambaye inasemekana ni mume wa rafiki yake amejitokeza na kufunguka mazito sana kuhusiana na Sabra. Amekiri na kusema kwamba Sabra alikuwa naye kimapenzi. Kwa hiyo anakiri kabisa Sabra alikuwa ni mwanamke wake. Kwa hiyo yeye alimsaliti mke wake akiwa na Sabra. Amefunguka mambo mengi mazito ya ndani ambayo kiukweli ukisikiliza unarudi nyuma na kujiuliza kwamba mke wa mtu angeweza kufanya mambo kama haya. Da, ni hatari. Nisiwe mzungumzaji sana, twende tukamsikilize kaka huyo ambaye anafahamika kwa jina la Alito akianika machafu yote ya Sabra ambayo yeye anayafahamu kwa mujibu wake, lakini na amethibitisha kwamba walikuwa kimahusiano na ujauzito alionao Sabra eti ni ujauzito wake. Twende tukamsikilize, alafu nitarejea hapa tupige story mbili tatu kuhusiana na sakata hili.
Kwanza bahati mbaya ambayo watu wengi hawajui, Sabra na mke wangu washikaji sana, wamekuwa kwa pamoja huko kwa Magomeni. Kwa hiyo hata mwanzo wa mimi na yeye, ndio maana unaweza ukashangaa mimi niko na mke lakini na yeye alikuwa na mume na all stuffs, lakini bado pia tukadate kwa sababu tulikuja, alafu akawa na ushikaji hapa katikati, akakutana na mdogo wangu akawa washikaji wa kike Yes, Sabra akakutana naye, kwa hiyo akawa washikaji.
Sabra.
Kwa hiyo kule ndiko mambo yalikuanzia, zile kubadilishana contact nini, tunawasiliana fulani kawaida. Lakini unajua mimi na tabia moja nzuri sana, mimi najua sana kuhandle, napenda. Kwa hiyo hata wakati ananipigia kelele analalamika kuhusu Siaka na nini na nini, kwa hiyo wakati tunaongea yale tunaongea, and that time mke wangu alikuwa hayupo. Kwa hiyo ile gap ndio ikaja ikasababisha nikaona, yani kuna zile unajaribu kumshauri mtu, unamtreat mtu vizuri, unajua, kwa sababu alikuwa kwenye kipindi kigumu kuliko kawaida, kitu ambacho kweli hata yeye mwenyewe unajua most of the time alikuwa ananiambiaga kwamba kuna muda nahisi kama pengine Mungu amekutuma uje uninusuru, kwa sababu pengine usingekuwepo na mimi, yani usingekuwepo kwenye hii line yangu, maana yake mimi nisingekuwepo sasa hivi, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho kilimvuruga sana akili wakati mume wake ameoa. So zile huruma zangu namuona na yeye ni binadamu. Kwa hiyo pale ndipo ilitokea ushemeji, tukauvunja, tukaanza mahusiano, basi tukawa tunaendelea hivyo. Though nilichokuwa najitahidi kukiziwia mwenzio asijue, kwa maana kwamba mke wangu ambaye ni Latifa basi then ikaenda kimya kimya, lakini first alishatokaga akaenda kumfuata mke wangu, akawa na chat, unajua like mambo poa poa za siku nini, unajua wanaongea imekuwaje, kwa sababu tulikuwa pia ndo tuna itilafu kidogo na mke wangu, imekuwaje wewe na Ali, imekuwa hivi imekuwa hivi imekuwa hivi. Mke wangu akajielezea, kumbe Sabra yeye nia yake ilikuwa ni kumjua Ali kiundani, haikuwa mbaya. Baya ulikuja baada ya yeye sasa kuanza kufanya sasa mke wangu ajue kwamba kweli sasa Yes.
Dramas.
Kwa hiyo akaacha anamwambia mdogo wake na Ali, unajua ndo kipenzi cha familia, so na mimi ni mshikaji wangu, nitaongea naye, nitakuletea Ali wako na nini hivyo. Sasa siku zinaenda, mke wangu haoni mrejesho, alafu anaona Instagram wifi zimekuwa nyingi kwenye familia yangu.
Okay.
Yeah, wifi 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 wifi. Ah, check Sabra, Sabra, mbona wifi umekuwa mwingi? Yaani wewe na familia kina Ali wifi unatoka wapi? Ah, mnazi nini? Okay, sawa, you just go there, fanya yako, lakini usiniongelee, tunajuana, tumekuwa watu, usiniongelee mabaya, usiniongelee chochote, kwa sababu hata mimi pia sina kibaya nachokuongelea. Kwa hiyo maisha yakaendelea yakaendelea yakaendelea, mwisho vitu sasa vikaanza kuvuja taratibu, huku story ikienda huku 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 huku, and mdogo wangu mmoja unajua ndo akaanza kumsanua mke wangu kwamba bwana Ali kama anakudanganya, mimi nakwambia ukweli, Ali anatembea na Sabra. Ah, Ali anatembea na Sabra eh. Lakini sasa yule akawa hana evidence yote kwamba mimi natembea na Sabra. Siku zinaenda siku zinaenda, anazidi kuyaona. Anambia Sabra, hautembei na Ali? Ah, Mimi sitembei na Ali, lakini nachotaka nikwambie shoga yako mpenzi ndo ambaye anatembea na Ali. And who's that? Ah, mimi sijui, muulize mwenyewe, lakini ndo nakwambia shoga yako mpenzi ndo anatembea na Ali. Ah, basi ile ikawa namvuruga. Imeenda imeenda imeenda, ikatokea sasa story nyingine. Sabra akawa anapita mitaani kule ambako wamekulia huko Magomeni. Ah, vipi, kuna moja mbili tatu, Latifa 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 Isiaka Latifa Isiaka Latifa Isiaka. Hapo ndio ilikuwa mwanzo wa hayo matatizo. Sasa Latifa anarudi kwa nini mimi ndo Ali amechukuliwa, halafu huyu anaenda mitaani anasema kwamba mi ndo natembea na Isiaka, nimemfanya nyumba yake, sio kwenda kakarudi. Mimi nilipokuwa zoba narudi kwa Sabra. Sabra, acha kuongea habari za uongo uongo mitaani, kwa sababu unapoenda kuongea then yana turn back, yanarudi kwa Latifa. Tukaacha. So maisha mengine yakawa yanaendelea and lakini kabla ya hapo usisahau mimi alishaniambia na Isiaka walishaachana.
Sabra na Isiaka.
Yes, mmeachana. Okay, sasa mbona mitandaoni hivi? Hapo Goma alishachanganya kwa sababu katikati kulikuwa kumepoa. Akanambia no, tumeshaachana kwamba mitandaoni tubaki lovers kama kawaida. Sijui umenielewa. Mimi nikaichukua ile nikaamini. Sehemu ambayo nilijifunza sio wanawake wote, lakini mwanamke ndo kiumbe ambaye ana uwezo wa kukwambia kwenye taa nyekundu akakwambia hii ni green, tupite. Ukipita shauri yako. So wakati mimi ananiambia vile nikaamini kweli, lakini cha ajabu siku ya kwanza yeye anatoka na familia yangu, wadogo zangu wameenda, wakati ambao mimi ananiambia kwamba ameshaachana na Isiaka, hana mawasiliano naye, nini ambacho kikatokea? Na ndo siku za mwanzoni kabisa anatoka na wadogo zangu, for the first time anatoka na wadogo zangu, yani Hotrina pamoja na Rex na wengine. So wametoka wamekwenda fish market, kulikuwa nafikiri ni sio ni karaoke ile, something like that kule. Wamerudi nyumbani sasa, wamerudi kama kwenye saa 6 7 hivi nafikiri. Yuko mtungi sana
Nyumbani kwenu ama kwako?
kwetu, yuko mtungi.
Okay. Ah, yani alikuwa na mazoea mpaka tayari ya kuingia ya kwanza kwenda nyumbani kwenu.
Yes.
Okay.
Sasa nikamtazama naangalia jinsi ambavyo amelewa, maana alikuwa amelewa tikatika. Na bahati nzuri mimi sikuwa namkataza sana kwa sababu najua ni mtu ambaye ni muhanga. Kwa hiyo nikawa namruhusu fanya chochote ambacho wewe kinakupa furaha.
Furaha.
Kwa hiyo alivyorudi yuko mtungi sana kwenye gari kazima.
Siku hiyo wewe haukuwa kwa mkeo.
Hapa si bado tayari nishakuwa na yes.
Na comfort na mke wako.
Kwa hiyo nikachofanya nikamchukua tukaondoka. Nikamweka pembeni, mimi nika drive nikaenda naye. Tumeenda tumelala kama kwenye saa 9 usiku.
Mlielekea wapi sasa hapo? Kwake ama hoteli?
Sio kwake, Kinondoni kule kule tu.
Hoteli.
Tumelala. Sio hoteli. Mimi nimeshaishi naye yule
At that time sasa, au mke wako yeye alikuwa kashaondoka nyumbani kwako?
Kinondoni. Mke wangu ameshaondoka.
Kwa hiyo mkaenda kwako.
Sijui unanielewa.
Mkaenda nyumbani kwako wewe.
Na sio kwangu, kwa sababu kwangu nisingeweza kukaa naye, sababu tusingemaliza hata siku 3 ningenuka. Kwa hiyo nini kilitokea? Tukapanga sehemu ambayo tulikuwa tunaishi mimi na yeye. Sawa. Tumelala na mida saa 9 naona simu inaita. Imeita mara ya kwanza nikakaa kimya, mara ya pili nikakaa kimya. Mara ya tatu nikaishika simu. Natokea jina Isiaka
Kwenye simu yako ama ya Sabra?
ya Sabra. Nikamwamsha. Lakini kabla ya kumwamsha, nafikiri nimemwamsha. Nilipomwamsha nikamwambia Isiaka anapiga simu. Akakurupuka akatoka, nikamtolea gari nje akaondoka. Alivyoondoka nawasiliana na mdogo wangu Hotrina, ananiambia Isiaka hata mimi amenipigia simu, anamuulizia Sabra. Okay, anamuulizia Sabra, mkamwambia, tukamwambia baba tushaachana naye. Tukaishia hivyo. Lakini na wao
Kwa nini unadhani kwa nini alikurupuka wakati alikwambia washaachana?
ndo nakupa hiyo story. So alipoondoka mimi sikumtafuta, japo alikuwa ananipigia sana simu nikawa sipokei. Asubuhi yake Anaanza kunitumia message kwamba nimekupigia simu pokei, nilikuwa nataka usikilize kila kitu, nimefika nyumbani nimemkuta Isiaka anazozana na baba, mi nikawa na mchana nikamwambia mi sikutaki. Na kama unakumbuka kuna posti alishawahi kuposti ambayo mimi nimevaa t-shirt ya kijivu ya nini ilikuwa ile, ilikuwa ni Spurs, nimembeba mtoto wangu. So Isiaka aliona, alianza kushtuka kupitia ile post. Kwa hiyo ananiambia Isiaka, na nimemwambia ni kweli ndio na mahusiano mapya, sijui nini na nini, na sikutaki, sijui nini hivyo, unajua mimi nipe talaka yangu, sijui vitu kama hivyo, kitu ambacho hakikuwa kweli. Lakini yeye alijaribu kunitengenezea, wewe una voice note hizi nitakuja kusikizisha, basi sikuwahi kuzisikia hata siku moja. Akaisha. Mchana tunakuja kuonana sasa. Tulipokuja kuonana sasa, vilio vingi, hali sijui alikuwa nataka karudi, siwezi kukuacha, sijui ulikonitoaje, hivyo mapenzi yakafanya nini? Yakaendelea. Mimi sina mahusiano na Isiaka, Isiaka ndo ananisumbua, sijui alikuwa nataka. Sawa, mimi nikakubali. Kwa saluni kwa mdogo wangu Rex. Then na usiku ule wakati tunaendelea, nafikiri ndo anakuja anakutana na posti ya kina Juma Lokole, nafikiri ile alifanya interview na Queen Darleen kuhusu masuala ya kutokuzaa na nini, kalia sana usiku, unajua. So wakati analia mimi nikawa najaribu ndio maana kuna interview alifanya kwenye kituo kimoja cha radio, akawa anasema tusimuongelee Isiaka, tumuongelee Ali.
Na ambao wewe pia Alito ndo jina ambalo lilikuwa limewekwa kwenye bio yake ya Instagram.
Yes, aliweka kwenye biography yake ya Instagram
Kuna interview moja nilisikia alisema kwamba akaunti yake ilikuwa inashikiliwa na kina Queen Darleen na Isiaka.
na Isiaka, yes.
Kwa hiyo akawa amefungua akaunti mpya.
Akaunti nyingine akawa amefungua ambayo ndo anaitumia sasa,
Yes, na ndio ambayo ilikuwa na jina pale la Alito.
Alito, taken by Alito, na mimi nikaweka pia.
Yes, na wewe kwenye nilifuatilia kwenye akaunti yako pia nikaona umeandika taking by Sabra the brand.
Yes.
Okay, ile agreement yenu ilikuwa mmekubaliana wote wawili kufanya vile?
Wakati ambao bado nilikuwa naendelea kuto kumwamini kama kwa maana ya kwamba bado ana mahusiano na Isiaka, akanambia sina, na we bado una mahusiano na mkeo?
Hana.
Sina. Okay, 50-50, weka huko na mimi naweka huku.
Tuendelee basi kwenye story, tutarudi hapo, okay?
Then nini kikaja kutokea? Akalia sana ule usiku. Na honestly speaking, mimi nilikuwa namfanya Sabra kama, na nilimwambia I just wanna take you kama yatima. Nikikuchukulia kama yatima nitakutreat vizuri sana, tofauti na nikikuchukulia mwanamke wa kawaida. So kwa nini yatima? Kwa sababu nilishajua maumivu alikuwa nayo kwa huko alikotoka. Then kwa hiyo kuna vitu vingi sana nikawa hata ambavyo sio vya kawaida mi najaribu kuvimeza. Unajua, kwa mfano nilikuwa sipendi vile ile mchezo wa kulelewa. Hata last time hapa kuna wakati sio ilikuwa sio yuko wapi amesafiri na nini, kama uliona kwanza ambaye ameanza kupost post yuko swimming na nini na nini. So hata mchana naongea naye namuona yuko ameshika chupa za bia kibao anakunywa na nini, namwambia lakini hivyo vitu sipendi. Kitu ambacho hata baadaye nilipokuja kuongea na Isiaka for the first time, no second time, ananiambia mimi na ugomvi wetu mkubwa ni swala la ulevi.
Wewe na Isiaka.
Umenielewa sijui? Siku ya pili naongea na mara ya pili naongea na Isiaka, ananiambia ugomvi wangu mimi na Sabra ni ulevi.
Speaking to Isiaka, mna ukaribu na Isiaka?
Hatuna ukaribu, lakini tulikuwa tukiwasiliana.
Ilitokeaje mpaka akikupigia?
Na huko ndo kulikoleta matatizo mengi kwa sababu Isiaka alinipigia simu. Aliponipigia simu tukaongea vizuri. Ali, una date na mke wangu? Nikamwambia nilikuwa na date naye. Okay, then tukaongea vizuri mpaka mwenyewe unajua akaja mwisho akaja akaniambia sikuwahi kutegemea kama tutaongea vizuri hivi, kwa sababu alikuwa anategemea akinipigia simu tutaongea ile kiuniuni. Ah, usinizingue, chukua time, muulize mwanamke wako, unajua zile zipo. Lakini mimi nikamwambia vizuri, nilikuwa na mahusiano naye na kitu ambacho nimejifunza kitu kikubwa kutokea huku, kwa sababu wakati mimi naanza naye mahusiano alishanithibitishia kwamba wewe na yeye mmeachana, imebakia tu mitandaoni huo uongo ambao mmekubali kuufanya ili maisha yaendelee, which is not true.
Yeah.
Akaniambia of course, mi kiukweli katika vitu ambavyo pia naviamini kwa mke wangu ni mwongo kupita kawaida, na ni moja.
Kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya napiga mpaka nataka kuua, kiasi kwamba ikafika sehemu nikasema sasa basi nakutazama. So Isiaka tukaongea vizuri, lakini wakati tunaongea mimi sasa nilipopokea ile simu nikasema ngoja niende nayo nyumbani, kwa sababu Sabra alikuwa na karibu wiki 2 yuko nyumbani kwetu. Na ndio maana ngoja nikwambie kitu, na hata ukijaribu kuangalia utakuja kugundua kitu, hata wakati ambako hata hizi stories za mimba mimba na nini hivyo. Kwanza mimi nakwambia mimba anayo na anazaa mwezi wa 3 mwishoni au wa 4 mwanzoni.
She's pregnant kweli.
Yuko na wadogo zangu wanazozana. Kuna mdogo wangu mmoja anamrekodi wanayoyaongea. Anasemaje? Na ngoja huyu Isiaka aone atakavyozalilika mtoto akizaliwa. Na hata DNA naye sitaki. Kwa sababu yani naomba Mungu mtoto azaliwe apate macho ya baba yake.
Sabra.
Yes, Ali. Apate mashavu ya wewe Trina, sijui apate sijui nywele ndefu, sijui yani hivyo mdogo wako hivyo wanaongea. Wanacheka. Unajua? Look at this.
Fanya hivyo. Ndio, na nimemtamkia. Yaani sio ushahidi kama kwani
Wewe mwambie sasa, mara mwisho mwambie tulia uende. Subiri nijifungue tukapime DNA. Sasa tulia uende.
Kafanya left, upande huu Trina, upande huu Leila, upande huu.
Unanielewa sijui unachokisema.
I got you. I got you.
Then baada ya hapo sasa nini kikaendelea? Mimi nikaona kumbe huu ni upuuzi huu. Nikaondoka, tushazozana vibaya mno, tumegombana. Maana mara ya mwisho nilirudi ndani namsikia anaongea, nikataka kurudi kumpiga. Lakini japo nilikuwa sina nia ya kumpiga, lakini nilikuwa nataka ajue tu kwamba na mimi nikibadilika na kuwaje. Mpaka nikavunja mlango. Unajua kitu ambacho mpaka leo yani imebaki kuwa ni tatizo. Lakini same time pia sio kwamba nilikuwa mjinga. Unajua kuna vitu watu wengi wanashindwaga kujua. Mimi na tabia moja, nikiwa kwenye mahusiano na mwanamke yote namtengeneza kuwa friend. Ukimtengeneza mwanamke kuwa friend, anakuwa open, atasema kila kitu. So jua kwamba hiki leo ananiambia mimi hiki, nikiachana naye kesho tutaenda kuongea nini na nini kwingine. Unanielewa sio? Sababu kama leo unanihadisia mimi, nilikuwa na boyfriend wangu pale Kinondoni pale, kwenye mataa pale, sijui studio, na duka sijui nini, nilikuwa ananitakaga takaga, walikuwa wanakaa wote huko huko Magomeni Magomeni. Nilikuwa naendaga pale nachukua t-shirt sijui vipenzi penzi, nampelekea gaisi yake sijui nafanya nini. Naona okay, kumbe ulikuwa unaenda kuchukua t-shirt na vipenzi kwa mtu unampelekea Isiaka siku hizo za nyuma. Sasa kama leo umeniambia mimi na mimi tukiachana utaenda kuongea mangapi? Sijui umenielewa. Habari za kuwa ulikuwa container, unaenda huku unaenda huku, unapelekwa huku, unatumwa huku, unafanya nini na Isiaka sijui nini. Kesho na mimi utaongea mangapi? Umeelewa sijui?
Nakuelewa
Kule ambako ndo kote ambako akili ilikuwa naenda. Then kuna siku moja tuko kwenye gari, simu yangu imesha salia, naambia nipe simu yako nipige. Amenipa simu yake, nataka kupiga. Then naangalia naona namba yangu imefutwa. Isiaka imeseviwa husband. Unajua njia ya muongo ni fupi, eh?
sana.
Nachukua simu nikamrudishia. Juu ina namba ambayo ilikuwa imefutwa. Kashtuka, unajua tutakupata ajali, eh? Nikamwambia no, mimi ndo natakiwa kupanic. Wewe una panic nini? Amna, unajua ngoja nikwambie tu ukweli. Okay, ukweli ni nini? Isiaka, unajua kila kitu, hii simu ni kama kopo tu, kwa sababu kila kitu anaki control yeye. Ana control nini? Kwa hiyo kila ikifika saa 6 usiku namba yake inajisave husband. Nikamwambia teknolojia bado hatujawa nayo. Hatuna hiyo teknolojia. Kwa hiyo ya kwangu inafutika jina, alafu ya Isiaka anajisave husband.
Lazima kila saa 6 usiku.
Ikifika saa 6 usiku nikamwambia, alafu bahati mbaya sasa hivi ni saa 5 kasoro. Kwa hiyo hakuna, ni uongo. Amesema tuachane. Nikamwambia jambo lingine, ukinidanganya ukaona nimeitika basi na mambo yangu sitaki kujadili lako. Usihisi umenidanganya. Kwa sababu hata kule Kimara sijui Mbezi huko Bonyoko walipokuwa wanaishi siku hizo, wakati naanzana naye ananiambia mimi nilivyoachana na Isiaka nikaamua zangu kwenda kupanga huko. Lakini kumbe ndio nyumba walikuwa wanaishi wote.